Nilikwambia usiende Uarabuni.
Hii ni maisha gani? Nimebaki bila kitu.
Unavaa hivi ndo
Hata ungekaa tu uendelee kufua nguo venye ulikuwa unafua nguo.
nguo zako umepeleka wapi?
Anti, sasa hii ni maisha gani? Msichana wako ndio amekuja kuharibu ndoa yangu. Mtoto wangu ako nyumbani anapararia nyumbani.
Oh, Uli
Unataka kujua mimi ni mwanaume?
Mwanaume si kuvaa lonyi.
mwanaume trouser tu, si ndio?
Unataka kujua mimi ni mwanaume?
Mwanaume si kuvaa lonyi.
Muulize kama mimi ni mwanaume.
Mwanaume si kuvaa lonyi.
Hey guys, manze hapa mambo imekuwa ngumu na imebidi niweke kina Betty pamoja tusikie kwani ni nini inaendelea, cause now hata mimi sielewi ni nini inaendelea. Hey mam, umesema huyu mwingine ni mtoto wako?
Huyu ni mtoto wangu.
Msichana wako mwenye umezaa?
Msichana wangu mwenye nimezaa, huyu ni kazini yake. Mwenye nilikuelezea mamake alikufa.
Huyu ulisema ni mwenye umelea. Na ulikuwa una expect maybe tunaweza kuja kupata msichana wako huku?
Ah, sina hata habari yoyote. Wiki 3 nikimpigia simu simpati.
Achukui.
Hata ameniua nikiwa mzima huyu. Aibu amenitia sasa.
We, Betty, ulikuwa unajua huyu kazini yako maybe ako na bwana yako?
Nimeshangaa sana. Sikuwa na expect.
Haukuwa unajua.
Nimeshangaa.
Na before uende travel, ulishuku maybe huyu kazini yako akuna kitu na bwanako?
Sijaishuku. Sijai mshuku.
Ushawahi mpigia simu ukiwa huko?
Nimekuwa nikimpigia simu zangu ashikangi.
Achukui.
Achukui kabisa.
Kwa hivyo hamuongeangi.
Hatuongeangi.
Hey bro manze, mbona umefanya hivi man?
Nimefanya nini?
Mbona unakula wasichana wawili wanatoka kwa nyumba moja?
Kuna wasichana wawili.
Hujamkula na umekuwa ukimkula.
Huyu Betty nikimjua. Nilimjua wakiwa na babe, wakiwa na Mas.
Ona Masi. Okay.
Then mi napenda yellow. Rangi yake kitu ya kwanza ndio ilini attract ndipo waona.
Rangi ya Betty.
Yeah. Hiyo rangi ya thao brother. As African man. So mi nili approach Betty wa kwanza, tukaongea, tukasikizana, but then wanaume hupenda na macho, mwanamke hupenda na roho. Mi nilimpenda na macho. Unaona? Na nilipompenda na macho, Wewe ndo nilipenda.
Ukampenda. Ukampenda.
Okay.
Hiyo ni past tense, that was then, this is now. Nakwambia tu ukweli.
Kwa hivyo
Nikampenda, Betty alikuwa mzuri. But tabia zake, shida yangu na yeye ni moja. Si ati tabia yake ni mbaya, lakini unajua tu, acha nikwambie, mtoto orphan mwenye amelelewa na orphan na mtoto amelelewa na wazazi ni watu wawili tofauti. Kitu ya kwanza, orphan ni kichwa.
Kwa hivyo unamaanisha nini? Kwa hivyo unamaanisha nini?
Kusema hivyo, usijaribu kusema hivyo. Mimi ni auntie yake,
Orphan
Unamaanisha aje?
mimi ni mama yake. Mimi ni mama yake.
Unamaanisha nini?
Hajalelewa children's home mama wapi wapi.
Point si wazazi, point ni tabia.
After umemzalisha ndio unamuona hana maana, si ndio?
Sikumzalisha, sikumrape auntie.
Hey, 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 usiongee vibaya.
So ni kichwa ngumu ukijaribu kumwambia, saa zingine ameruka juu.
Kichwa ngumu, pesa yangu imekuwa na kichwa ngumu.
Sasa ndio umeona kichwa ngumu yake, si ndio?
Pesa yangu imekuwa na kichwa ngumu.
Tukipatana huko kazini.
Wewe mwenyewe ulikuwa na kazi. Wewe mwenyewe ulikuwa
Imekusaidia hiyo kazi,
Sikuwa na
na kazi.
imekusaidia
kazi. And for your information, tu pesa tudogo unasema umekuwa
Hukuwa na kazi.
hiyo kazi, ndio imekukalisha hivyo sasa hivi venye uko sasa.
ukituma, the reason is why
Pesa yake sasa. Na unamfanya unamdharau.
kama sijai kuambia, the reason is why sijai kuambia ni juu nikimwambia hata tuma pesa ya mtoto, na mtoto si wangu, mtoto ni wetu wawili.
Ungeniletea
Wewe kama baba kazi yako ni
Mimi
ningemlea.
gani?
Ungeniletea mtoto ningemlea kama mother in law wako.
Wewe kama baba ni kazi yako ni gani? Na unajiita mwanaume, unajiita mwanaume, mwanaume mgani?
nilipomlea,
Wewe ni mwanaume. Unakaa mwanaume.
Mwanaume trouser tu, mwanaume trouser tu, si
unataka kujua mimi ni mwanaume?
Mwanaume si kuvaa lonyi.
ndio?
Unataka kujua mimi ni mwanaume?
Mwanaume si kuvaa lonyi.
Muulize kama mimi ni mwanaume.
Mwanaume si kuvaa lonyi na kuvaa vest.
Masi hata una adabu, usijaribu
Hatunaona pesa yangu imekufanya.
Masi kuna adabu auntie.
kuongea hapo. Masi una adabu wewe.
Eh?
Amemlelea mtoto akiwa away, kulelea mtoto mwingine.
Wewe ndio unilelea na nimekuwa nikituma pesa yangu.
Ungeniletea mtoto nimlee.
And for your information, sasa nataka apate wake.
Eh? Ati umesema nini?
Aibu hauna wewe.
Umesema nini? Wewe ni mwanaume. Wewe si mwanaume kamili.
Mimi ni mwanaume kamili.
Wewe si mwanaume kamili.
Masi, kwa nini wewe ushiki simu zangu?
Uliniacha kama nimefutwa kazini, sasa nishapata kazi.
Oh, umepata kazi kwa sababu ndio maana unadharau pesa yangu.
Unaharibia mwenzako ndoa juu ya ushiki simu zangu.
Wakati uko na pesa mbona ulikuwa pesa yangu unaheshimu?
No, ndo nimeharibu. Kwa nini hukunipigia simu niambie uko hapa nikuje?
Makosa si yake.
Ni yake, ni yako na wewe.
Makosa ni yangu. Anti, nilipoleta mtoto mara ya kwanza, kitu ya kwanza nilipoleta mtoto mara ya kwanza, nikakwambia siwezi kana mtoto naenda kutafuta kazi, kibarua.
Usiniambie. Sasa sitaki nikusikize.
Wewe si mwanaume.
Na nilipoleta mtoto mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, mtoto nikienda kumchukua mtoto, ukimkujia mtoto hataki kuenda.
Ulimpata ako na njaa?
Nikimwacha ananililia.
Ulimpata ako na njaa? Wewe ulimpata ako na njaa?
Kwa hivyo
Hakuwa na njaa, lakini inaniambia nini nikiacha mtoto saa zenye nataka kumwacha asubuhi niende kazini.
Ulimpata ako msafi? Mbona ulimpeleka sahi kwenye yuko sahi?
Mtoto
Kwa nini hukuniletea?
njia yako ilikuwa ya kupeleka mtoto nyumbani ndio mbaki na huyu.
Upate nafasi ya Masi.
Mpate nafasi ya kufanya mapenzi na yeye.
angalau unafaa umshukuru alifulia mtoto wako nguo.
Na usherati. Eh? Eh?
Kukushukuru nini?
Nishukuru nini?
Ai.
Unafaa umshukuru alifulia mtoto wako nguo na amekutunzia bwana.
Wewe. Hebu funga hiyo mdomo. Funga hiyo mdomo kabisa kabisa.
Mercy, umefikisha heshima hapo?
Masi, mbona ulifanya hivyo kwa sister?
Auntie, nitatunza mtoto, nitafunga mdomo kwa sababu
Si bwanake ndo alini approach.
Nani alikuapproach?
nitakuja tena kwako juu niko na Mercy saa hii.
Bwanake.
Sitakukubali.
We, bwanake ndiye alikuapproach?
Yeye ndo alini approach.
Na wewe ulikuwa unajua mimi ni kazini yako?
Akaniambia
Ama uko unajua?
Sistako, hata ni sistako huyu.
kama ita end up like this.
Eh?
Alikuwa amekuja kufulia mtoto nguo.
Sikujua.
Ukafulia mtoto nguo.
Hizo nguo mngeniletea nifue.
Mambo ya manguo ikatoka wapi na mapenzi? Na babe. Na babe.
Ama uite mtu wa kibarua afue kuliko uite Mercy.
Katikati ya wanawake wote uliona ndani za kuja kufua nguo.
Mercy na huyu unajua ni wako aje?
Angalau ako na roho safi.
Roho safi na mapenzi inatokana wapi na babe?
Mimi acha nikwambie tu kweli saa hii. Mimi sitaki kukudanganya. Si kwa ubaya, si ni story ya pesa ama ni nini, lakini sasa roho yangu iko kwake.
Mmeniharibia heshima nyinyi wawili. Mercy na Moses hapana.
Roho yako iko kwake?
Eh.
Wewe pia roho yako iko kwake?
Mercy, una adabu kusema
Hey.
Umepeleka heshima wapi? Au ni heshimu?
Mercy ako na heshima mingi sana.
Hana heshima.
Heshima
Wewe mwanaume ni
Mercy hana
inaingililia wapi?
mwanaume una akili. Wewe mwanaume una akili wewe.
Mapenzi na heshima inaingililia wapi?
Una akili wewe mwanaume.
inaingililia.
Hauna akili.
Mbona wewe umeingia kwa ndoa ya mwenzako na huyu ni sister yako?
Hauna akili. Ungekuwa na akili wakati nilikuwa nakutumia pesa yangu, ungechukua kazini yangu ukae naye mkule pesa zangu.
Huyu ni sistako. Ni nani kama si
Pesa
Hauna akili.
sistako?
yako inakuliangwa na mtoto wako.
Hata wewe unakula na yeye.
Si yako shule.
Nakula pesa gani?
Na the reason is why nilipeleka mtoto nyumbani, acha nikwambie auntie. The reason is why nilipeleka.
Ah, usiniambie. Mbona hukumleta kwangu?
Unapeleka mtoto wangu ushago akapararia huko.
Mbona hukumleta kwangu?
Ukikaa Nairobi.
Brother, hata wewe, acha tuongee kama wanaume sasa.
Mwanaume mgani?
Ungemleta kwangu nilee anishinde ndo ukuje umchukue.
Unaongea kama mwanaume, wewe ni mwanaume. Wewe katikati ya wanaume unajiita mwanaume.
Mi
Wewe si mwanaume, wewe ni mwanamke.
Ni mwanaume. Ni mwanaume. Ni
nimekupea.
Mwanaume mwanamke wewe.
mwanaume.
Wanawake wawili hata hamna heshima nyinyi.
Babe, niachie hii. The reason nimekupa heshima ukayata hapa kwangu.
Hata hapa si kwako, hapa ni kwa Betty sahi.
Nikwambie tu.
Hapa si kwako. Unajua rent ya hii nyumba?
Haujui kunalipangwa aje.
Unajua pesa hiyo kitu umekalia?
Ni pesa kidogo sana. Hii ni ya
Pesa kidogo aje na
Pesa kidogo na mbona hukununua yako?
20,000, ni juu sina space ya kuweka, toa uipate ingine hapa asubuhi.
Mbona hukununua Space gani? Space gani?
Hata nishamaliza kuilipa.
Ungekuwa ushatoa nje ukanunua yako nikakuheshimu kama mwanaume.
Mbona akichelewa kidogo kutuma rent ulikuwa unampigia simu?
The reason as to why hajaniambia anakuja.
Kwa nini wewe kutoka ung'ang'ane kama wanaume wale wengine uhustle ulipe rent jue ni mwanaume?
Nilikuwa nakuja kwangu, singepiga simu. Manake nakuja kwa bwanangu.
Mimi back and forth za nilifanya sikufanya, acheni niwaambie tu ukweli. Hata tukishindia kusema mambo ya rent, mambo ya nini, wewe enda upige hesabu yako.
Ukweli gani hapo? Hakuna ukweli. Hapo hakuna ukweli.
Kama hata umekujia mtoto mkono mtupu. 3 good damn years.
Na wewe pesa yenye alikuwa akikutumia umeweka wapi?
Angalau sasa mimi nimekuwa nikilipa school fees. For your information, ile kazi nilipata nalipia mtoto school fees na anakula vizuri. Na nguo yoyote.
Unalipa school fees na uko unafanya kazi.
School fees ya pesa ngapi?
Ulikuwa unalipa school fees na uko unafanya kazi.
Na nini?
Oh, sikukwambia.
Eh? Eh?
By the way, nilipata kazi.
Congratulations.
That's why unaona anakaa hivi.
Congratulations.
Si pesa
Kumbe na wewe sasa hii kuvaa unavaa hivi.
Pesa yangu ndio imewakalisha hivyo.
Angalau anavaa vizuri.
Unadangana na vizuri wapi?
kula. Umesikia?
Hii ni 21st century.
Hii ni kuvaa vizuri hii.
Anti, sasa hii ni mambo gani?
Eh?
Pesa yangu ndio mshamaliza.
Hizi ni nguo gani kwanza umevaa wewe?
Mshamaliza. Msichana wako ndio huyo ameingilia ndoa yangu. Mimi niko na stress, niko na stress ya pesa zangu mmekula, niko na stress ya ndoa yangu, niko na stress ya mtoto wangu anapararia ushago.
Hebu tulia, tulia. Tulia, huyu na Moses ndio tunaonana na wao. Tulia mtoto wangu. Sasa wewe hata sasa iwe ndio mtoto wangu.
Eh? Hii ni mambo gani?
Wachana na
Kumbe kisirani ni juu
Eh?
wao, wachana na wao.
umerudi bila kitu.
Eh? Hii ni mambo yangu.
Kumbe kisirani ni juu umerudi bila kitu.
Hii ni mambo gani? Hii ni maisha gani?
Nilikwambia usiende Uarabuni.
Bila kitu.
Unavaa hivi ndo
Hata irunge tu uendelee kufua nguo venye ulikuwa unafua nguo.
nguo zako umepeleka wapi?
Anti, sasa hii ni maisha gani? Msichana wako ndio amekuja kuharibu ndoa yangu. Mtoto wangu ako nyumbani anapararia nyumbani.
Oh.
Nyinyi na nyinyi mmekula pesa zangu zote zimeisha.
Ulibeba nguo ukaleta huku. Eh?
Kubeba?
Kumbe kisirani ni juu amerudi bila kitu babe.
Mimi ndaitwa nani?
Ndio hiyo.
Eh?
Mimi pesa zimekuliwa ndo maana.
Pesa nguo ziko wapi?
Sasa pesa nitaendelea kukula ni ile kazi nimepata.
Hiyo kazi itaisha.
Na Mungu alisikia maombi yangu.
Haitaisha, haitaisha.
Haitaisha.
Itaisha hiyo kazi.
Kwani ni umemwandika?
Kama
Itaisha.
Hiyo kazi itaisha.
Kwani ndo boss wake?
Eh?
ndio maana
Lazima pesa itaisha.
Hauna adabu unaongea hapa wewe.
hata ngoja, ndio maana nilikwambia,
Nyamaza mdomo yako kama
Adabu gani? Uko na adabu?
uliniambia
Nyosha mdomo wako kama birika wewe unaongea nini wewe?
Uko na adabu?
Masira imekufikisha hapo.
Ufai kuwa unaongea hivyo wewe.
Na nitaongea.
Eh?
Uchukue bwana sister
the reason brother.
In fact, uko kwangu, hapa ni kwangu.
Ati niko kwako,
kwako.
Hapa ni kwangu.
kwako, kwako. Hapa ni kwangu.
Hey, Mercy,
Hapa ni kwangu.
Brother, sasa unajua kwa nini sikumwambia nimepata kazi yeye na auntie?
hauna heshima.
Mhm.
And I'm sorry to mention auntie in the statement. Ni juu sasa yeye. Unaona sasa nimepata kazi, ananikas, anataka niishingi ile maisha ya nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Wakati huko na kazi uko na ucha, uko na dharau na uko na kiburi wewe.
Mimi nikijuana na yeye, she can bear me witness with the mother. Kazi yake ilikuwa ni kufua nguo. Na alikuwa anafua maybe once per week, analipwa shilingi 250 ama 300.
Na hiyo nguo si ulikuwa unakula sukuma akifua?
Sawa?
Ama huko unakula
Makiu auntie yake I appreciate alimtafutia kazi. But mimi nilicreate WhatsApp group tukamchangia akaenda. Hiyo pesa anaongelelea, which is okay. Mimi nilichaendelea kama beshte zangu wenye tuko nafanya hustle now, kibaro yetu ilikuwa contract imesimama, but nikakuja ile maombi ya huyu nikapata kazi tena.
Maombi ya huyu.
maombi yake?
Ati maombi yake.
Hey.
The reason is why sikumwambia
Kwani maombi yake
Huyu ndiye alikuwa anakuombea?
The reason is why sikuwaambia wakiwa wawili nimepata kazi ni chenye unaona.
Anakuombea saa ngapi?
Wanataka tu nifutwe niishi maisha ya kuomba. So siwezi fanya hivyo. Mimi nika move on na mali roho yangu ilikuwa. Na mali roho yangu nikienda kulala roho yangu imetulia.
Hapa inatulia.
Na unasikia yeye mwenyewe anasemaje, akiniacha nilikuwa nimekonda. Sasa amekuja amepata nimenona kama nguruwe ya nini?
Pesa yake umekula.
Pesa yangu ninafanya unakaa hivyo kwa weida hadi unavaa vest.
Pesa gani? Pesa ilikuwa ya rent peke na mtoto wako.
Pesa yangu inafanya unakaa hivyo hadi uko na mwili, uko na mwili wewe.
Kwanza mimi hadi nafurahia.
Ulikuwa na kuhesabu mbavu.
Huyu aliacha kakitanda ka 3 by 6 hapa. Huyu ameleta 8 by 9 hapa.
8 by 9 afanyi kazi.
Na si ni hiyo kitanda. Hiyo ni pesa yake.
Pesa yangu.
Ni pesa ya Mbeti, si ya Masi.
Afanyi kazi, afanyi kazi.
Mimi nafanya kazi.
Na yeye afanyi kazi.
Kazi umepata njuzi.
Mimi nafanya kazi. Afanyi kazi na nilimwambia asifanye kazi juu sitaki nikuje nyumbani nimetoka kazi,
Mkule pesa ya Mbeti, si ndio?
Kule pesa yangu.
nimetoka kazi bro, nimetoka kazi nikuje nimwambie yo, niaje bedroom, aniambie mimi nimechoka. Sitaki aniambie maneno. Nikuje nipate amefanya mambo ya nyumba, hii nyumba angalia vile ni safi. Unaona? Na yeye mwenyewe ni msafi. Hata ukiangalia si luku ya 19 corona, sawa? Ni mtu anakaa fiti. Na mimi bottom line, moving forward, mambo ya marriage na mambo ya relationship na mambo ya watoto. Mtoto mimi nitatunza, nitaendelea kutunza. And hautaiona mother in law anapenda, step mother anapenda mtoto. Anapenda huyo mtoto vibaya sana.
Kwa hivyo tufanye aje? Kwa hivyo tufanye aje?
Anapenda mtoto vibaya.
Vibaya sana.
Anapenda mtoto wa huyu.
Mtoto wangu anampenda aje? Anaweza kuwa anampenda aje kuliko mama yake?
Kama anampenda mbona yuko hapa?
Mbona hayuko hapa?
Mtoto ni innocent.
Mbona hayuko hapa?
Sasa acha nikwambie, ako nyumbani kwa sababu okay,
Ndio mkule raha.
Mbona ulidecide kupeleka mtoto nyumbani?
Ndio mpate nafasi ya kufanya usherati.
Basi, si ndio? Usherati gani?
Eh?
Kukaa bila
nikujibu kama baba mtoto ama
Na kukaa
nguo mkiendelea
nikujibu kama mwanaume?
bila manguo.
Eh?
Okay, mbona ulipeleka mtoto nyumbani?
Nikujibu kama mwanaume ama kama mtu anaogopa kuchenya, nakwambia kama
Mjibu kama wewe
Wewe si
mwanaume.
Nijibu kama mwanaume.
mwanaume, unasema mwanaume nini?
Nakwambia si mwanaume.
Nilimpeleka nyumbani juu kuna age watoto wa sahii wakifika kuna vitu zingine siwezi taka aone. Of course mtoto anajua mamake, sawa?
Huyu si mwanaume huyu. Hata sijui mnasikiza nini.
Anajua mamake. Na sasa anakuja ametoka shule anaona bado niko na beba hapa na doze hapa.
Uko na huyu.
Ati babe, babe.
Mimi naweza muita babe because alijinunulia, alifanya savings ile kidogo nampatia, enda ununue mboga, anafanya savings akakuja
Eh, babe, hivyo vile umesikia babe.
Ile ya
akaniambia
Eh?
Mbeti, hiyo ni ile ya Mbeti.
Pesa yangu.
nimebaki niko na, aliniita vizuri after nimetoka job.
Hiyo ni hiyo Mbeti.
Nikuja nikapata amepika poa nini, akishia shower akaniambia ni moto, mimi nikapiga shower akaniambia fanya aje? Mimi sitaendelea kulala ya kitanda ishailaliwa na mtu mwingine. Nataka kitanda yangu. Na mimi nimefanya savings, ile pesa kidogo umekuwa ukinipatia, sasa hii niko na
Basi mimi nilikuwa nadhani wewe ni kazi, kumbe ni malaya wa kawaida.
Huko unajua kitambo, sasa ndio umejua.
43,000 niongezee do.
Eh.
Akabuy bed poa sana.
Sasa bro, in short, ulipeleka mtoto shago ndo mpate nafasi poa.
Nilimpeleka ushago juu sikuwa nataka mambo mingi.
Mtoto wangu ateseke nyumbani.
Wapate maisha sasa.
Mtoto wangu ateseke nyumbani, aparadie nyumbani, nyinyi mkikaa hapa, mkikaa uchi. Eh, kama mvai manguo.
Mkiendelea kushare.
Ungekuwa kama mtu wako uchi.
Na sasa bro, nikuulize, mbona hukuwaambia mamake mtoto wako ushago?
Kwa sababu nilipeleka mtoto mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nikirudi, nikiendea mtoto, saa zenye nampeleka asubuhi mtoto hataki kubaki ananililia. Hiyo inakwambia nini? Ukiacha mtoto hapo hata kama amerudi ameshiba, kuna ka treatment apati 100%. Sawa? Makiu auntie hapa amelea huyu kama niece. Sawa? Na mali nimepeleka si ni nyanyake kama nyanyake hapa. Ule ameitwa kama yeye. Sawa? Na ule ni anampenda vibaya sana.
Na unaongea nao mtoto?
Sana, hata si tumetoka video call venye nimetoka job.
Lakini ulifanya makosa kubwa kupeana mtoto bila kujulisha mamake. Na si mamake, na mamake
Mamake kama niyo roho ya kuniambia natamani nifutwe kazini.
si anasema anakutumianga do juu ya huyo mtoto. Sasa umepeleka mtoto huko mbali, mbona ukafanya hivyo?
Bado hata mimi nachangia kututunza mtoto. Mtoto ni wetu.
Lakini wewe nikuulize, mbona unafanya mwenzako hivyo?
Nimemfanya nini?
Hebu mbona unamfanyia
We auntie,
Nini
hivyo?
hakuna haja tushinde tukiongea mambo mengi.
nimemfanyia?
Mimi nataka pesa yangu.
Mbona unamfanya hivyo?
Nini nimemfanyia? Aliacha bwanake nikamtunzia.
Yenye nilikuwa nimeacha kama nimesave, nataka pesa yangu. Na wewe nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu. Si kwamba peleke mtoto wangu nyumbani, nataka mtoto wangu.
Ile rate. Usinitishe mtoto kini.
Nataka mtoto wangu na nimekwambia.
Usinitishe.
We mwanaume, nataka mtoto wangu, najiita mwanaume na wewe si mwanaume kamili. Nataka mtoto wangu. Unafaa uvae dera, we si mwanaume.
Uko na haki ya kuniita
Angekuzalisha kama si mwanaume
Eh?
mwanaume, una haki ya kuniita mwanaume, uko na haki ya kuniita mwanaume juu sasa niko na huyu.
kamili, angekuzalisha.
Ulinizalisha ubebe mtoto wangu peleke nyumbani, unajiita mwanaume. Mbona ungekaa na yeye nikutambue ni mwanaume?
Ulibeba mimba, nipenda, but mimi nilikuwa napenda huyu.
Eh? Eh?
Ulikuwa unapenda huyu hata ukiwa na Betty?
Eh.
Cha tabia zake.
Tabia gani?
Ati ulikuwa unapenda nani?
Huyu nikimwambia naenda na mabeshte zangu twende tu watch ball, ananikalia ananifuata huko kote. Hata hivi hata kidogo tumekaa hivi, waiter tu amekuja ameleta hata kama ni cocktail hapo kwa meza, anaanza kuja huku. Nashtukia mtu ananitap kwa bega hivi, mbona unaangalia waiter? Sasa kama umeangalia hivi na TV iko hapo usiangalie huku.
Eh, hiyo tabia nilifanya upate uchukue kazini yangu ja kuangalia watu matako. Juu hiyo tabia nilifanya ufuate kazini yangu jako na matako.
Muulize kama
Alikuwa anamwangalia matako.
Eh? Ni uliangalia matako juu kazi yake tukienda na yeye alikuwa anaangalia mawaiter matako.
Ungenunua matako pia, ungenunua.
Wewe Masi,
Eh?
Siko.
heshimu kazi yako.
Pesa yangu nimefanya uko nayo matako. Pesa yangu ndio inafanya uko nayo matako.
We, pesa yako, pesa huyu ndo mnakula ndio maana umenona, si ndio?
Ndio maana umenona hivyo.
Pesa gani?
Mimi hata sionangi pesa anatumanga.
Ninafanya unanona hadi unaona mpaka
Kisirani yake.
Aulize bwanake pesa, aulize bwanake pesa, si mimi.
Imefanya umenona hadi akili hauna.
Kuna pesa unanitumianga wewe, kuna pesa unanitumianga.
Unakuja hapa kwa nyumba ya kazini yako aje? Eh?
Kuna pesa unanitumianga.
Ndio maana unanona hadi akili hauna, ndio maana ufikiri.
Ulize bwanako pesa zako.
Basi tulia, hapa ni si kwako hapa.
Ndio maana ufikiri ja kunona.
Hapa ni kwangu.
Hapa ni kwake.
Hapa ni kwangu.
Hapa ni kwake.
Hapa si kwenu nyinyi wawili.
Eh?
Hapa ni kwake.
Hiyo ni nguvu ya Mbeti, hiyo ni nguvu ya Mbeti
Hata wewe hapa si kwako.
Unashinda ukisifu mtoto.
sasa.
Nakwambia hapa si
By the way, unashinda ukisifu mtoto, yeye si tasa, ako na mimba.
haina shida, azae.
Eh.
Azae.
Bro, umempea ball?
Sijampea ball, ako na ball.
Masi, ati uko na?
Anti unaona?
Umeniua nikiwa mzima.
Unaona? Unaona?
Wameniua.
Unaona? Msichana wako cha amefanya. Ako na mimba ya mume wangu.
Kisirani yako ni juu huna pesa, umerudi bila pesa.
Eh? Sina pesa. Hiyo pesa nimefanya umekaa hapo na huyo bibi yako mwenye anakuita bibi yako.
Tutakusaidia kidogo. Nitadiscuss na babe kama family issue tukusaidie.
Eh? Huyo mwenye anakuita bibi yako amekalisha hapo miguu zake. Hiyo kunona nimekwambia ni pesa yangu.
Tutadiscuss naye. Tutadiscuss naye tukusaidie.
Pesa gani?
Si ndio kuna kisirani unasema tulikuwa unatuma pesa na huna kitu?
Mnisaidie aje?
Ndio nashangaa pia mimi.
Tutakusaidia. Ukifika mwisho tunaweza kurudishia hiyo pesa yako.
Eh, tutakurudishia.
Upige hesabu.
Sisi tuko na shida ya pesa,
Mko nazo?
Contract yako ilikuwa
tuko nazo.
Hamna pesa,
34 months.
Tuko nazo.
hamna pesa. Mmekuwa mkisave zile pesa zangu ndio mmekuwa mkisave.
Masi, pesa umetoa wapi mwanzo wewe?
Ya bwanake ni ana manage.
Sema beba ananipeanga.
Pesa umetoa wapi?
Beba ananipeanga.
Ni ana manage account yangu.
Yaani Betty anakutumia unapatia
Actually unafaa ufurahie. Your
Anakanga chini
mwenzako.
son Milo here ametake care of your daughter.
ananiambia hesabu ndio hii ya hii mwezi.
Bro, unajua bro,
Me, mom, me, I'm proud and I'm happy. I'm very grateful. Your daughter is taking you.
Umeniaibisha kabisa. Hata huna heshima kwangu, huna heshima kwangu.
bro, wacha nikwambie. Hujaonyesha mother in law heshima. Unaelewa? Hujamuonyesha heshima. So it's high time maybe unaweza muomba msamaha. Kuna kitu umefanya haijanifurahisha hata mimi. Huwezi kula.
Oh, ulikuwa umekuja kunigeuzia?
Sijakugeuzia lakini najaribu kuongelesha kama mwanaume mwenzangu bro.
Kuna uchungu.
Sawa mami, naomba msamaha. Lakini kukuongea tu ukweli, ile tu ukweli. Mi nikikuja kwako nilikuja kukwambia mi nakubali Betty ako na mimba yangu na tukazaa mtoto, hatujai, mi sijai paka nikakuwa deadbeat father, lakini tu kuongea tu ukweli, since Mercy ako na mimba, mi siwezi mwacha, nampenda na yeye unitekea, na mi naomba unisamee kwa sababu najua tu siku moja nitakuja tu kwako tena, nitaongea naye mahali tumekosea, tutakuja kuomba msamaha, tutakuja na mama Ian, najua ni rafiki yako, nitamuongelesha. So tafadhali mi naomba unisamee, lakini makosa kubwa si yangu, nitabeba makosa, niko na msalaba ya kubeba. Betty amekaa nje miaka 3, Mercy ni take care. Najua ako na makosa yake, nimekuwa nikimuinsistia hiyo 3 weeks akupigia kwambie tu angalau ako huku na tu kwambie tu kweli. Unfortunately imehappen, mmekuja kama mjatuambia. Tulikuwa tumepanga tu naye vizuri, si ukaa chini tuna discuss. Na yeye unisikiza, na yeye ni mhumble. Akona tabia ya African wife. Unlike Betty, mimi nikiongea naye yeye unirukia tu juu. Matusi mimi nafanya kutoka naenda kwa mabeshte zangu tunaenda kucheza pool ama tu watch game juu inakuanga after kazi. But nikikuja tunavurugana na huyo niambia tukae chini tuongee. Ndio maana mimi roho yangu iko kwake. So naomba unisamee na nitakuja tu baadaye.
So bro,
As for you, mi hukuniambia unakuja. Mtoto ako safe. Siwezi kunyima kuona mtoto wako. Mambo ya pesa, ukifika mwisho kabisa ikuwa unahitaji pesa, mi tutakaa chini tu discuss. Pesa tutakurudishia kenye umekuwa ukinitumia. Niko na hesabu yangu ya.
Nataka pesa yangu. Nataka pesa yangu.
Haina shida.
Ukituma kwa sababu unataka kurudishiwa.
Nataka pesa yangu.
Babe, calm down. Babe, calm down. Tuta discuss, tutapiga hesabu, ni you manage.
Mbona atumia pesa alafu akuja kusema aanze kurudishiwa pesa?
Ni you manage do na pesa yenye umekuwa ukituma after all naleanga mtoi wetu wawili.
Unarudishiwa pesa gani? Hakuna pesa nakurudishia.
Na you in fact nimekuwa nikijilea, but as a matter of fact kama huyu mtu anafaa kuitisha pesa ni huyu juu amekuwa akilea mtoto si wake.
Hata wewe umekuwa ukijilea. Umekuwa ukijilea. Na si ako na mimba? Si ako na mimba? Ama sio mimba bado?
Of course. Najua
Inakuhusu na nini?
Si ako na mimba?
Inakuhusu na nini?
ungetamani akuwe tasa lakini hawezi kuwa tasa, ako na mimba.
Kwa hivyo
Mimi nishakwambia nisha move on, niko na Mercy, bottom line.
so hautaki Betty anymore?
Hapana, sitaki. Kisirani yake siwezani nao kwa nyumba. Hata Biblia husema ukae kwa nyumba moja na nyoka kwa paa kuliko kukaa na mwanamke mkorofi na kisirani.
sasa ndio maana kisirani yangu. Sasa ndio maana kisirani yangu. Kitambo uko unaiona. Huko unaiona hapo mbeleni.
Sasa hata tukishindia kurudi nyuma tu discuss nyuma nini? Mimi napenda huyu.